Salaam na Tanzania yote mpo, pokea nuru ya utambulisho wa jina jipya. Oh yes, pokea nuru ya mafanikio kupitia jina lako jipya. Nami nitakupa jina jipya, asema Bwana wa majeshi. Baraka mpya, afya mpya, ndoa mpya na kuinuliwa kwa upya. Kisha Bwana akamwambia Abrahamu, jina lako utaitwa Ibrahim, nawe Yakobo utaitwa tena Yakobo, bali Israel, kwa kuwa naenda kukufanya kuwa baba wa mataifa, na uzao wako utabarikiwa chini ya jua kupitia jina lako jipya Yakobo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General, Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii ya kuondoa majina yote ya kimila, kipepo na kimizimu juu yako, nawe utapewa jina jipya ili ukawe nuru kwa kila kitu katika maisha yako. Ni Alhamisi hii hadi Jumapili, kila siku saa 9 jioni.
Ulisema mwanangu, kabla ya mwezi wa 6 utaenda kuendesha gari lako.
Utaenda kuendesha gari lako.
Ndio.
Nilikutamkia hivyo.
Ndio.
Na nimekuwa nakutabiria habari za gari na nyumba kwa muda gani?
Muda mrefu.
Nimekuwa nakutamkia mara nyingi.
Ndio, lakini juzi yani uliongea kwa uchungu sana ukasema mwanangu, kabla ya mwezi wa 6 naenda kumiliki gari lako, kwa sababu umekuwa ukiona nikiendesha magari ya ndugu zangu. Lakini uliniambia kwamba kabla ya mwezi wa 6 utaenda kumiliki gari lako.
Mungu wangu bado hajakuaibisha kwa baraka.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Sasa tuambie nini kimetokea?
Ulivyonitamkia hivyo, mimi nilipokea, kwa sababu mara nyingi ukiwa ukinitamkia kitu napokea na kinaenda kutokea kweli. Kwanza niongelee kama ulivyosema ile tulivyokuja hapa kwa ajili ya kesi ile. Ulinitamkia. Mimi nilikuja hapa mgeni. Sijawahi kukanyaga madhabahu yoyote yani. Na hamna mtu atanitoa hapa. Kwa hiyo nilipofika ukaniambia hivi, huyo mtu anaenda kutoka tarehe 28 mwezi wa 8, ukataja hadi siku. Na kesi ilikuwa ni ngumu sana, tulitoa pesa nyingi hakutoka, lakini ukasema atatoka na hamtatoa hela yoyote tena kuanzia sasa.
Na nini kikatokea?
Alitoka siku hiyo hiyo na tarehe hiyo hiyo.
Nilitaja siku gani?
Ulitaja Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 8.
Baba la baba. Kwa hiyo akatoka na yuko huru mpaka leo.
Yuko huru mpaka leo. Nilipofika hapa ukanipa maelekezo ya kinabii nikafuata. Ukaniambia hii ngoma yani soon. Unaambiwa gari, ulivyoniambia kwamba mwanangu utaenda kumiliki gari kabla mwezi wa 6. Mimi nikawa naona tu masiara. Lakini ni kweli tarehe 5 mwezi wa 5 nilinunua gari yangu mpya.
Ufunguo uko wapi? Ufunguo? Leo nakwenda kuweka gari wakfu katika jina la Yesu. Watu wengine wana wivu, ungeshangilia upokee gari. Umejisikiaje mwanao kununua gari?
Nimejisikia furaha. Maana nimesikia furaha, yani uchungu lakini furaha.
Furaha.
Kwa sababu siku ile tulikuwa tunapikia watoto pale nje. Pia ulinikuta pale nje, huyu alikuja na gari la ndugu yake. Tukauliza, tukaongea maneno mawili matatu, lakini ukasema mwanangu kabla mwezi wa 6 atanunua gari.
Pale getini. Nikakwambia mwanangu kabla mwezi wa The sniper anajipenda na binti alipakwa mafuta kijanja.
Yes. Flash Mambo mwenyewe.
Tabiri kijanja inatokea kijanja. Kuna watu wanaroga huko ndani.
Yaani nabii muuaji ni ana upendo sana. Lakini mimi napendaga tu kukuitaga ni King of Prophet, napenda sana.
King of Prophet. Huu ndio ufunguo wa gari.
Yes, sniper.
Na ni gari mpya kabisa, hata namba tunaweka kesho. Sema amen.
Amen.
Hii ni gari ambayo mwanangu ameinunua.
Amen.
Na hapa kuna mfumuko na mtiririko wa magari na majumba yasiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Waliosema mina, kama ulivyoigusa gari na ruhusu gari juu yako katika jina. Nasema kama ulivyoigusa hii gari na ruhusu gari kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Na kila aliyeshika gari kwa imani hata kule nyumbani duniani kote, mpokee magari yenu.
Amen.
Na sasa ninaweka hii gari na nitaweka gari ya mwanangu Devota wakfu.
Yes.
Ya kwako unakuja nayo hapa muda mrefu katika jina la Yesu.
Amen.
Haya ni mafuta ya ulinzi.
Yes.
Na utakaso. Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Na haya ni mafuta ya nyota na baraka. Sema amina kubwa sikie.
Amen. Amen.
Nimesema haya magari haitatajwa ajali.
Amen. Amen.
Wala kwenye haya magari hayatatajwa kuharibika.
Amen.
Wala kutatajwa gari kuharibika ovyo ovyo.
Amen.
Na kama haya magari yalivyo mazuri, nimetamka uzuri juu ya wenye.
Amen.
Na watoto wangu wote wapokee uzuri katika jina la Yesu.
Napokea.
Hii gari ni ya mamilioni ya pesa.
Yes.
Ulivyoigusa nimeachilia mamilioni ya pesa mkononi mwako.
Napokea.
Hii gari ni ya mamilioni ya pesa.
Yes.
Ulivyoigusa nimeachilia milioni ya pesa mkononi mwako.
Amen.
Ile gari ya nabii ni ya mamilioni ya pesa. Ulivyoigusa nimeachilia milioni ya pesa mkononi mwako. Kila madhabahu iliyozuia familia yenu kuendesha magari, ninasema nimeondoa na mtaenda kuendesha magari katika jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Najua kama mnashangilia mtaenda kuendesha magari katika jina la Yesu. Ninasema hakuna madhabahu itakayonena juu yako kwamba utaendesha gari.
Amen.
Kokote utakakoenda utajazwa na neema ya magari.
Amen.
Watoto wangu mwende mkastawi katika maeneo yote.
Amen.
Mtastawi mpaka mtashangaa.
Amen.
Na watoto wenu watastawi kila sehemu mnakoelekea.
Amen.
Baraka ya mbingu imetoa juu yenu katika jina la Yesu. Aliyesema mimi napokea hiyo neema katika jina la Yesu. Aliyesema mimi napokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.